Stori hii inawahusu wachekeshaji ambao hakuna aliyewahi kuelewa kuhusu nini kilichoweza kutokea katika ugomvi na kitu ambacho kimesababisha wawili hao waweze kuachana kufanya kazi pamoja na kuachana kimahusiano. Tulikuwa tunafahamu kwa miaka ya nyuma kwa ushirikiano ama chemistry ya kikazi waliokuwa nayo kati ya Kicheche, Mr. Makoti pamoja pia na dada yetu Vaileti. Walikuwa na good chemistry nzuri kuanzia kimahusiano mpaka ya kwenye kazi, na kila mmoja alikuwa anaelewa kwamba wapo kwenye serious relationship, mapenzi ambayo yalikuwa ni ya kweli, na maisha yamesonga, lakini ikafika muda ambapo kila mtu alikuwa anajua kwamba ilifikia wakati Vaileti aliweza kupata mtoto wa Kicheche. Ni swala ambalo tu kwa sababu Vaileti hajazoea kupenda kuishi maisha ya public sana, na ndio maana pia hata kwa baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa ni vya siri, watu wengi wamekuwa hawajui nini kinachoendelea katika maisha ya dada yetu Vaileti ambaye kwa hivi sasa yupo kwenye tamthilia ya Dunia pamoja na Mr. Manyanya. Of course maisha yale yaliendelea na ikafika wakati katika uhusiano kuna kukwazana na kuna kushindwana. Sasa ikafikia muda ambapo Kicheche na Vaileti wakashindwana na uvumilivu ulikosekana. Kwa hiyo mwisho wa siku kabidi kila mmoja aamue kuishi maisha yake, lakini mpaka hivi sasa ni kwamba connection ya mtoto kulelewa vizuri inaendelea kisirisiri, lakini katika swala zima la kazi kati ya Vaileti na Kicheche ndo ikaishia pale, na imeendelea kubakia kama Kicheche na Vaileti wamebakia kuwa ni maex tu na kulea mtoto wao ambao hivi sasa naweza nikasema kwamba anaweza hata akawa na mwaka mmoja au miaka miwili, lakini ni moja kati ya picha ambayo tuliweza kuipata kwa kipindi cha nyuma ambapo nafikiri mtoto alikuwa na kama wiki mbili ama wiki tatu katika picha hiyo ambayo unaweza kuiona hapo. Lakini kiuhalisia ni kwamba Vaileti na Kicheche hivi sasa uwezekano wa kufanya kazi unawezekana ukawa kuna changamoto, ama pia uwezekano unaweza usiwepo kabisa na kukawa na ugumu, kwa sababu tayari wameshaachana na wameshakuwa maex ambao ni maadui. Kwa hiyo ndio maana pia Vaileti sasa hivi amekuwa akijipa uhuru kufanya kazi na wengine kama kina Mr. Manyanya na wasanii wengine, lakini kitendo cha kurudiana na Kicheche ama kufanya kazi na Kicheche ni swala ambalo itachukua muda sana. Yaani hii issue ifuatilie kwa makini na nahisi unaweza ukanielewa ni nini na maanisha katika hili sakata kati ya Kicheche pamoja na Vaileti ambao wote hawa ni waigizaji na wapo kabisa mathalan kuweza kufanya content ambazo zimekuwa ni za YouTube platform. Tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.